Dhahabu. Kwa hiyo kazi yao nimeipenda, lakini bado nimejifunza jambo lingine pana sana kwamba sisi kama Watanzania tuko nyuma sana na tumekwama sana kwenye maeneo mengi, hasa maeneo yanayohusu ufahamu au akili, na ndipo nazidi kuona hata ugumu wa maisha tulionayo. Baba yetu Mbarikiwa siku ya Jumatano alisema kwamba na siku ya Jumapili alisema kwamba kwa sehemu kubwa ya walokole wengi wako ibadani, wanafanya ibada, lakini maombi wanayoomba yote kwa sehemu kubwa wanaomba vyakula, wanaomba wapate kodi za nyumba, lakini sio wanamwabudu Mungu, kwa sababu ya vile ambavyo serikali yetu imeshindwa kutumia vizuri rasilimali tulizonazo. Tuna rasilimali nyingi, lakini akili ndio imepungua. Hapa kwenye hiki kiwanda nimekuja kuona kwenye tope hili hapa ambalo limeshachenjuliwa, ni tope ambalo humo ndani wataenda kutoa dhahabu, lakini ndani yake humo kuna zaidi ya dhahabu, kuna madini mengine kama kopa, shaba, salfa yako humo ndani, lakini hakuna mtambo Tanzania, hakuna mtu ambaye anaweza kuvitoa hivyo vitu, lakini ni vitu ambavyo huenda kama tungeweza kuvitoa humo vilikuwa ni vya kuwafanya Watanzania waishi maisha mepesi sana na wamwabudu Mungu kiwepesi sana. Katika yote hayo, ninachoendelea kujifunza ni kwamba tunahitaji sana kupata mtu ambaye atakuwa na ufahamu mzuri, mtu ambaye ni mtu mwenye akili ya ibada, ambaye atakuja kusaidia watu wa Tanzania tope kama hili waweze kutoa zaidi vilivyomo ndani, isiwe kwamba itatolewa ni dhahabu, tuna madini mengine yawemo. Kwa hiyo mimi nakubaliana na kauli ya rais ambaye tulikuwa naye Magufuli, hayati Magufuli, kwamba Tanzania ni nchi tajiri, lakini imekosa watu wa kusimamia. Ninaamini tu sana kwamba kama tukiwa na mtu ambaye atasimamia vizuri rasilimali za Tanzania, basi maisha ya Watanzania yanaweza kuwa ni maisha bora sana. Kwa hiyo napongeza sana maendeleo ya watumishi wa Mungu hapa, na nina uhakika sana nao kwamba watapiga hatua kubwa sana katika imani zaidi ya hapa walipo. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen. Karibu mtumishi.
Amen. Kama baba yetu alivyozungumza, kikweli tupo nyuma sana, tupo nyuma sana. Ukiangalia udongo kama huu una madini mengi sana. Huu udongo unaweza kuzalisha shaba. Huu udongo unaweza kuzalisha kopa. Maana yake tunapozungumzia kopa, madini ya kopa ni yale yanayohusika pia.